بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام السعدي رحمه الله تعالى: وصفة الصلاة عليه. أتى بالصلاة رحمه الله بعد التكفين لأنها تفعل بعده. الإمام السعدي رحمة الله تعالى عليه amezungumzia swala ya kumswalia maiti baada ya kuzungumzia kumkifini maiti, kwa sababu kinachofuata baada ya kumkifini maiti ni ibada ya kumswalia yule maiti. Qala Al-Bahuti rahimahullah ta'ala: wa hiya fardhu kifayatin ala ghairi shahidi al-ma'rakati والمقتول ظلما. على غير شهيد المعركة والمقتول ظلما. Ni fardhu kifaya kumsalia maiti, ni fardhu kifaya, bimaana wakiifanya ibada hii baadhi ya Waislamu yawatosheleza wengine, isipokuwa kwa shahidi al-ma'raka. Tumesema au ikiwa tujataja katika darasa hii, darasa nyingine, kuwa shahidul ma'raka sio wajib kumsalia, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam taraka as-sala ala shuhada'i Uhud. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwacha na kutowasalia mashahidi wa Uhud, na pia imethubutu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasalia mashahidi wa Uhud. Yani yote mawili haya yamethubutu na na mahali pake katika maelezo yanayozungumzwa na wanavyuoni kuhusu masala haya. Na katika madhhab ya Hanabila wachukulia anayeuawa kwa dhulma kuwa ni shahidi, kama mfano shahid al-ma'raka, ingawa alqaul rajih katika masala haya kuwa shahidi ambaye abeba ahkam za shahidi ni yule anauawa katika vita peke yake. ونقل النووي رحمه الله تعالى الإجماع على وجوب الصلاة على الميت. الإمام النووي رحمة الله عليه أمنكو إجماع يواجب كم صلي ميت. قال: إلا ما حكي عن بعض المالكية أنه جعلها سنة، وهذا المروي عن بعض المالكية مردود. Isipokuwa kile kilichotajwa kuhusu baadhi ya Malikia kuwa wameifanya salatul mayit ni sunna, na hiki kilichopokelewa kutoka kwa baadhi ya hawa wanaofuata madhhab ya Imam Malik ni jambo ambalo halikubaliki. Bimaana kuswali salatul mayit yabakia kuwa ni wajib au fardh kifai. ويدل على الوجوب قوله صلى الله عليه وسلم في النجاشي: إن أخا لكم قد مات فقوموا فصلوا عليه. فقوموا فصلوا عليه. فصلوا فعل أمر، والأمر يقتضي ماذا؟ الوجوب. الأمر يقتضي الوجوب. Kwa hivyo asl ya wajibu wa kusalia maiti ni hadithi ya Najashi alipomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake, salatul ghaib. الحديث رواه الإمام مسلم من حديث عمران بن حسين رضي الله عنهما. إذن tumetoka hapa kuwa hukumu ya kumswalia maiti ni fardh kifai. Hata wale walisema ni wujub, yani wujub ala alkifai, bimaana baadhi ya Waislamu wakilisimamia jambo hili na kulifanya yawatosheleza wengine, yawatosheleza wengine. Tanbih: يستثنى من هذا الوجوب الطفل والشهيد، كما ذكر ذلك الإمام الألباني رحمه الله تعالى في أحكام الجنائز. الطفل لأن النبي صلى الله عليه وسلم ترك الصلاة على ابنه إبراهيم. Mtume صلى الله عليه وسلم hakumswalia mtoto wake Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Na mashahidi ni kama tulivyotaja katika hadith anna nabiy sallam lam yusalli ala shuhada'i Uhud. Faida. قال العلامة العثيمين رحمه الله: والصلاة على الميت ليس فيها ركوع ولا سجود. صلاة يكم صليا ميتي هين سجود ولا هين ركوع، وإنما المقصود بها الدعاء للميت. Makusudio pale ni kumwombea dua yule maiti anayekwenda kuzikwa. Katika ile swala ni kumwombea shafaa na dua yule maiti. Wa amma as-sujud war-ruku' fayadullani ala at-tadhallul wal-khudu'. Ama kusujudu na kurukuu ni alama ya kuonyesha mtu yajidhalilisha na kunyenyekea. Wa hadha ghayru munasibin bi an yakuna bayna yadayka rajul au imra'a thumma tarka' wa tasjud. Na ili jambo si munasib kuwa mbele yako kuwe na mwanamume au mwanamke maiti kisha nyuma yake watu wasujudu na kurukuu. Li'annahu yudhannu anna hadha ar-ruku' was-sujud li hadha al-mayyit. Watu watadhania kuwa hii rukuu na sujudu wafanywa nani? Afanywa maiti. Falihadha lam yushra fiha ar-ruku' wala as-sujud. Kwa sababu hiyo haikuwekwa kisheria sujud wala rukuu. Wa inma hiya qiyamun faqat, ni kusimama peke yake mwanzo mpaka mwisho. بعض المسائل المهمة المتعلقة بالباب. المسألة الأولى: من هو أولى الناس بالصلاة على الميت؟ Ni nani aula katika watu wanaomswalia maiti? Ni nani aula kuwa yeye ndio imamu kuswalisha swala ya maiti? سئل الشيخ ابن باز رحمه الله إذا كان قد وصى الميت بأن يصلي عليه شخص معين، فهل هذا الشخص أولى من الإمام الراتب؟ Kwa mfano, maiti alihusia kuwa mimi nikifariki mtu fulani aniswalie kama imamu. Je, huyu aliyehusiwa na huyu maiti kuwa awe atamswalia jeneza yake ni aula zaidi kumswalia kuliko imamu wa msikiti ule ambao anaiswaliwa yule maiti? Faajaba rahimahullah: imamu almasjidi aula bisalati ala aljanaza min ash-shakhs almusa lahu. Imamu wa msikiti ni aula kumswalia yule maiti au kuswalia ile jeneza kuliko yule aliyehusiwa kuwa yeye ndiye aswalie. Mfahamika hapo? Hivyo imamu wa msikiti ndio ana haki zaidi ya kumswalia yule maiti kuliko hata yule aliyehusiwa. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam: la ya'ummanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi. Weka haraka hapo sijikaona ni la yu'minu, la ya'ummanna, yani asiwe imamu mwanamume juu ya mwenzake, fi sultanihi, katika sehemu yake, nyumbani kwake, mahali ambapo kumiliki. Wa imamu almasjidi huwa sahibu sultan fi masjidihi, na imamu wa msikiti ndiyo pake pale. Kwa hivyo huwezi wewe kuja pale ukamtangulia yule imamu wa msikiti mpaka umwombe ruhusa. Akikubali yeye fabiha, akikataa yeye ndiye ana haki ya kufanya nini? Ya kusalia ile jeneza. طيب. وجاء في فتح القدير: وأولى الناس بالصلاة على الميت السلطان إن حضر. Aula katika watu wote kumsalia yule maiti ni kiongozi ikiwa atahudhuria pale. Lianna fi taqaddumi alayhi izdira'un bih, kumtangulia yule kiongozi ni kama kumdharau. Fa in lam yahdhur falqadhi, ikiwa yule kiongozi akuhudhuria basi qadhi. Liannahu sahibu wilaya, yeye ndio sahibu wilaya, Aliyopewa usimamizi na yule kiongozi. Fa in lam yahdhur fayustahabbu taqdim imam alhayy, ikiwa yule kadhi hakuhudhuria basi yapendekezwa kumtanguliza imamu wa ule mtaa au wa ule msikiti wa mtaani anayeswalisha. Li'annahu radhiyahu, sio radhiyatun, li'annahu radhiyahu fi hali hayatihi, kwa sababu alimridhia wakati alipokuwa hai kuwa ndio imamu wake. Thumma alwali, kisha baada ya yule imamu ndiyo wali wa yule maiti. Kwa hivyo aliye na haki ya kuswalisha swala ya maiti nafikiri tumemwelewa ni nani. Siende kwa msikiti ya watu kaleta fujo. Yule imamu ameamua yeye mwenyewe atakuswalisha, usiseme lakini mimi amehusia huyu bwana. Yeye ana haki kuliko wewe kisheria, yeye ana haki kuliko wewe. Ni khiari, ikiwa yeye mwenyewe ataamua aseme mimi ninakuachia wewe mswalie, au umuombe ruhusa ya kuwa wewe ndio utaswalia, hana shida. Mara nyingi hawaleti pingamizi. Ikiwa maiti aswaliwa pale ukamuomba, haleti pingamizi. Lakini ikiwa ameshikilia ni yeye, basi huna budi. Tayib. Hukmu salah ala almayit furada, hapo ni kwa murada, sawa sawa ni furada. Qala an-Nawawi rahimahullah, tajuzu salatu aljanaza furada, yajuzu kuiswali salatu aljanaza kila mmoja peke yake, yani ukamswalia mtu mmoja mmoja, kila mmoja kivyake. Wasunnatu an tusalla jamaa, na sunna ni iswaliwe kwa jamaa. Lilhadithi ma min muslimin yamutu fayusalli alayhi thalathatu sufufin min almuslimin illa wajaba, hakuna muislamu yoyote anayefariki kisha akaswaliwa na safu tatu za Waislamu isipokuwa itakuwa imewajibika, nimewajibika kwake yeye kukubaliwa ile shafaa, anaombewa na wale Waislamu, na imewajibika kwake yeye kuingia peponi, kwa sababu wale humuombea Allah subhanahu wa ta'ala amsamea muingize peponi. Qala ma'a al-ahadith al-mashhura fi as-sahih fi dhalika, pamoja na hadith mashhuri katika sahih juu ya jambo hilo, ma'a ijma'i al-muslimin, pamoja na ijma'i ya Waislamu. Wa kullama kathura al-jam'u kana afdalu, kila watu wakiwa wengi wenye kumswalia maiti ni bora zaidi, kila wakiwa wengi ni bora zaidi, ingawa ule wingi ukiwa ndani yake ni watu wa tauhid ndio bora zaidi. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ma min muslimin yamutu fayusalli alayhi 40, katika riwaya nyingine 100, la yushrikuna billahi shay'an illa wajabat lahu janna, au kama qala alayhi salatu wassalam. Akaweka sharti la yushrikuna billahi shay'an. Kwa hivyo ni wingi, lakini wingi wanaotakana ni watu wa tauhid, wanaifahamu tauhid kisawasawa na kujiweka mbali na shirki. Wasiwe wengi makhurafi wa burda, kwa wengi lakini makhurafi wa burda. Ya akrama alkhalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hulul alhadith alamimi. Watu wa kusema yani kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Nazungumza maneno ya shirki na kufuru kama haya, ikiwa hao ndio wengi na washaambiwa kuwa hii ni shirk, maneno ni kufuru, kisha wakaendelea kufanya mambo kama hayo, basi hawa wingi wao ni sawasawa na kutokuwa na mtu pale. Kwa hivyo wakisikia watu wa sunna mtu amefariki, wahudhurie kwa wingi. Wao ndio wenye uzito zaidi, watu wa tauhid, wao ndio wahudhurie kwa wingi ili wapate kumwombea shafaa yule maiti. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatakabal shafaa yao akasamehewa yule maiti. Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullah, wa amma salatu an-nas alayhi afdhadhan, yani ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, watu kumswalia Mtume sallam mmoja mmoja kama ilivyopokelewa, famujtama'un alayhi inda ahli as-siyari wa jama'atu ahli an-naqli la yakhtalifuna fihi, kwa ijmaa ya watu wa sira Walionukuu hizi habari hawakhtalifiani katika hilo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna aliyemswalia kuwa imamu. Masahaba walimswalia kila mmoja kivyake. Hii ni katika sira lithibitisha hiyo na kulitaja. Istamir. صلاة المرأة على الميت. قال العلامة العثيمين رحمه الله: المرأة كالرجل، mwanamke ni kama mwanamume. Idha hadarat aljanaza fa innaha tusalli alaiha walaha min alajr mithl mali arrajul. Inapohudhuria jeneza na mwanamke pia yajuzu kwake yeye kumswalia yule maiti, na ajiri yake ni sawa na ajiri anayopata nani? Mwanamume, ambao tutaizungumza mbele biidhnillah taala ya qirat, biidhnillah tutaizungumzia mbele. Qala lianna aladillata fi hadha amma walam yustathna minha shay, dalili zilizokuja ni amma, yaingia ndani yake waume na wake, wala haikuwekwa istithna isipokuwa wanawake, la wote waingia ndani. وقد ذكر المؤرخون أن المسلمين كانوا يصلون على النبي صلى الله عليه وسلم فرادى الرجال ثم النساء، وعلى هذا فلا بأس. Wametaja watu wa tarikh kuwa Waislamu walimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mmoja kando kando, waume kisha wanawake. Kwa hivyo la bas, haina tatizo kwa mwanamke kuswalia jeneza. Bal innahu min al-umuri al-matluba idha hadarat al-janaza والمرأة حاضرة أن تصلي مع الرجال على هذه أو على هذا الجنازة. Asema bali ni jambo linalotakikana hatakana mwanamke alifanye inapohudhuria jeneza na mwanamke yupo katika msikiti, pengine kwa mfano yuswali, aswali pamoja na wanaume kuliswalia lile jeneza. Kuna sehemu ya kina mama hutengwa katika msikiti. Ikiwa yule mwanamke amehudhuria sehemu kama ile akasikia kuna maiti waswaliwa, na yeye pia afanye nini? Asimame amswalie yule maiti, na atapata thawabu kama anavyopata mwanamume. ومما يدل على مشروعية صلاة المرأة على الجنازة, na katika dalili ya kuonyesha kuwa yajuzu kwa mwanamke kuswalia jeneza, anna Aisha radhiyallahu anha lamma tuwfiya Sa'd ibn Abi Waqqas أرسل أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أن يمروا بجنازته في المسجد فيصلين عليه ففعلوا. Sa'd ibn Abi Waqqas alipofariki, wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomba waletewe jeneza yake waiswalie, wakawa waletewa kwenye vyumba vyao wakiwa ni wenye kumswalia, wakamswalia. Wal afdalu an tusalli ala almayyit fi baitiha, lakini bora ikiwa itawezekana mwanamke amswalie maiti akiwa nyumbani. Na hii ni sunna ambayo wengi katika wanawake wameiwacha ya kuswalia maiti kule nyumbani kabla hajatolewa. Hili ni jambo ambalo ni la sawa kwa mwanamke, kwa sababu wa salatuha fi baitiha khairul laha, kama alivyosema Mtume sallam, mwanamke swala yake ndani ya nyumba yake ni bora, na hapa yaingia swala zote, swala ya kawaida na pia swala ya kumswalia maiti. Yani kwa mfano yule maiti atapelekwa msikitini, haikuzoeleka kwa wanawake pia kutoka kwenda wapi? Kwenda msikitini kuswalia jeneza. Ni jambo alikuzoeleka, ingawa hatuwezi kusema ni haramu, hatuwezi kusema ni haramu kuwa mwanamke ametoka nyumbani amekwenda msikitini kuswalia jeneza, la basa bidhalika, lakini ni jambo alikuzoeleka. Na bora zaidi yule maiti ikiwa ni mtu wa nyumbani, kabla hajatolewa wao watafanya nini? Watamswalia wao wakiwa nyumbani. Tayib. Faqad suila al-allama al-Uthaymeen rahimahullah hal tusalli al-mar'a ala al-mayyit fi baytiha au fi al-masjid? Liulizwa Sheikh al-Uthaymeen, je, mwanamke amswalie maiti nyumbani ama msikitini? Fajaba rahimahullah, salatuha alayhi fil baiti afdalu, swala ya mwanamke kumswalia yule maiti nyumbani ni bora. Walau kharajat wa sallat ma'a an-nas fala ba's, ikiwa atatoka pia aswali pamoja na watu kumswalia yule maiti pia haina neno. Lakinahu lamma lam yakun ma'rufan indana falafdalu an la tusalliha, ay an la takhruja ila almasjidi Litusalli ala aljanaza, hiyo an hiyo ziada hapa. Litusalli ala aljanaza wa inma tusalli fi albayti wa huwa indaha idha kana almayit min ahli albayt. Amma idha kana almayit min alkharij fala yumkinu an tusalli alayhi salat alghaib. Sheikh Ibn Uthaymeen asema ingawa hili jambo la kutoka mwanamke pamoja na kuwa la juzu halikuzoeleka kwetu, kwa hivyo ni bora asimswalie yule maiti msikitini, asiende msikitini, yani asitoke kwenda kuswali msikitini, aswalie wapi? Nyumbani. Ama ikiwa, na hapa ni ikiwa yule maiti ni watu katika watu wa nyumbani alifariki, ama ikiwa maiti ni katika watu wa mbali, basi asiseme basi nitaswalia ghaib. La, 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 hakuna salatul ghaib katika hali kama hiyo. Kwa hivyo ya imma amswalie pale nyumbani ikiwa amemakinika, haikuwezekana basi msikitini ikiwa itawezekana. Ikiwa jambo kama hilo halikuzoeleka, na kwetu pia tusema hili jambo halikuzoeleka, basi aula abakie kule kule nyumbani, na watatosheleza insha Allah taala wale wanaume watakao kwenda kumswalia yule maiti. Wallahu taala a'lam. أكتفي بهذا القدر والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.